Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV na asante kuendelea kwa pamoja na B1 TV. Lisemwalo laja na kama alipo basi alijafika, jua kwamba lipo njiani na hayawi hayawi hatimaye sasa yamekuwa. Majeshi ya Rwanda RDF tayari yamekubali na hivyo yataanza kuondoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kurudi kwa Rwanda na hivyo kuachana kabisa na M23. Je, huu ndio mwanzo wa kuanguka kwa M23 ama huu ndio mwanzo pia wa Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuendelea kujizolea umaarufu? Maana ilisemekana kwamba miaka ya nyuma na Joseph Kabila alimaliza vita kwa karatasi. Sasa tunasubiria kusikia kama majeshi ya Rwanda ya kweli yatandoa vikosi vyake. Je, watasema kwamba Tshilombo ameweza kuondoa, amemaliza vita pia kwa karatasi? Ilikuwa kwanza kupata habari zetu, make sure kwamba una like pia na kusubscribe Baraka1 TV. The one and only town DJP Rajab Wakili Kabonga ndio niko na wewe, na hilo ndio ambalo tutakwenda kuzungumza siku ya leo. Na imefanyika wapi? Imefanyika ndani ya jiji la Brussels nchini Ubelgiji, ambako kongamano hili la Rebranding Africa ya kuweza kuipa, kuweza kuibrand, kuirebrand, yani kurudisha ile nembo ya Afrika, kuweza tena kuifanya Africa i rise up again. Na hili kongamano linakuwa linakusanya nchi nyingi za Afrika pamoja na wenyeji wake ambao wanakuwa wameiandaa hivi ndani ya Ubelgiji. Sasa Kongo ilikuwa inawakilishwa na waziri mkuu wa Madam Judith Suminwa Tuluka ambaye alikuja kuihutubia bunge na kuambia wanabunge kwamba mambo yamebadilika tofauti na jinsi ilikuwa inatarajika miaka ya zamani na miaka ya nyuma, baada ya miungu kadhaa Rwanda ikiwa inaivamia Kongo na kuweka majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivyo kuwanyima Wakongomani raha, kuwanyima Wakongomani amani, vita kila siku, mamilioni ya watu ambao wamekuwa wamepoteza maisha na kukimbia makazi yao. Hatimaye Rwanda imeweza kutoa njia, mpango wa kusema kwamba tumalize vita, tutatumia hivi ili tuondoe vikosi vyetu. So big up kwa wote ambao mko Australia, ambao mko Canada, ambao mko Europe, ambao mko US, South Africa, sijawasahau Kinshasa, Lubumbashi, Goma, Bukavu na sehemu zote, Uvira, Fizi, Baraka, kote huko Kalemie na wapi kwingine, na pia nchi zote za Afrika Mashariki na Kati. So Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudan. Kuna watu ambao wako wanatufuata vizuri sana wakiwa wako nje, na hii inakuwa ni jambo la maana sana, mpaka Mozambiki kote kule, wapi Zambia. Lakini kimoja tu kikubwa ni kwamba wakati unapokuwa unatoa komenti zako, nafikiri nazungumza hivi kila siku, acheni kuwa mnatoa matusi jamani, matusi hayajengi, matusi hayafai, sawa? Kwa hiyo hii taarifa tutakwenda kuichambua. Rwanda ilikuwa inakataa kwamba haina majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sio mara moja wala sio mara mbili. Wanajeshi wa Rwanda walikuwa wanakamatwa kabisa, yani wanakamatwa mateka, tunawaona hao wanajeshi wa Rwanda, na wanaletwa kwenye vyombo vya habari, wanasema kwamba sisi tumetokea Rwanda, na wanasema vikosi vyao wametoka vikosi gani, brigade gani, inaongozwa na nani, wanasema vyote wazi wazi wazi. Lakini serikali ya Rwanda inakwambia kwamba hiyo ni mise en scène. Unaona? Ya hiyo wametengeneza tu ili kuweza kutuharibia CV, lakini uongo kabisa, hao sio Wanyarwanda wala sio wanajeshi wa Rwanda. Na Umoja wa Mataifa pia ikaweza kutuma watu wake, wachunguzi wake waje wachunguze kweli kweli, je, ni kweli kwamba Rwanda inavamia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Je, Rwanda inatuma vikosi vyake huku? Na baada ya kuja kufanya uchunguzi wakasema kweli kweli kuna wanajeshi zaidi ya 4,000 wa Rwanda ambao wanapatikana ndani ya DRC. Wakatoa hiyo ripoti ikaenda, na Rwanda ikazidi kukataa, ikasema hapana, hao sio wanajeshi wangu, ni wanajeshi wa M23. Sasa M23 ni wakina nani? Na wanasema kwamba M23 iko nyuma ya mgongo wa Rwanda. Lakini kupitia hii forum ya Rebranding Africa, Judith Suminwa Tuluka ameweza kusema kwamba Rwanda imetoa go ahead na kusema kwamba itafacilitate huu mchakato wa kutafuta amani ya kudumu mashariki mwa DRC kwa kuandaa mpango. Ndio Rwanda imesema kwamba itatengeneza mpango maalum wa kuondoa vikosi vyake ambavyo vinapatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa hii miaka yote ilikuwa nakataa kwamba haina wanajeshi wake DRC. Lakini juzi imesema kwamba itatengeneza mpango wa kuanza kuondoa vikosi vyake ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kupisha mazungumzo ambayo yako yanaendelea Rwanda yaweze kuwa na sura nzuri na pia kuweza kuleta amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Itafahamika tu kwamba Rwanda imekuwa ikiiba na kupora mali za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hivyo kuifanya Rwanda kuwa miongoni mwa nchi kubwa ambazo zinasafirisha madini ya aina mbalimbali, na iliwali Rwanda yenyewe haina uwezo wa kuproduce hayo madini, na inasemekana kwamba kupitia vikundi ambavyo wako wanavisapoti zaidi sana M23 ambao wako wanachimba hayo madini na hivyo wanayapitisha Rwanda na kufanya Rwanda kupata faida kubwa na kuendelea kung'ara kimataifa, huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiambulia upepo na wananchi wake wakizidi kuwa maskini na ikizidi kutajwa kuwa miongoni mwa nchi zaidi maskini duniani. So kiongozi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Madam Judith Suminwa Tuluka ameweza kuyaongea na kuwaambia Wakongomani kwamba wasiwe na wasiwasi, Rwanda sasa hivi imekubali na Paul Kagame amekubali na yuko tayari sasa kutengeneza mbinu mpya ambayo itapelekea wanajeshi wa RDF ambao wanapatikana DRC kuweza kuondoka. Je, hili swala kweli litatimilika? Je, Kagame ataondoa majeshi yake? Hapa ndo kila mtu atajiuliza, na endapo hili swala litatimilika, basi utakuwa ni mwanzo mzuri, na hii itafanya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kupata sura mpya. Unajua DRC ni nchi kubwa, na kama ni nchi kubwa na inatakiwa pia iwe kuna vitu vikubwa. Tofauti na vitu vikubwa, ni nchi ambayo inatakiwa pia iweze kuwa mfano wa nchi zingine ndogo ndogo. Na maana hizi nchi ndogo ndogo zote ziwe zina depend na DRC. Unaelewa? Hapa Uvira kuna hawa watu ambao waliweza kubomokewa na nyumba zao, hawa sinistre hawa, na wako wanapokea chakula kutoka kwa mshirika la UNHCR, kama ni UN, kama ni World Food Program ya vitu kama hivyo. Wanapewa zile ule unga wa USAID pamoja na yale mafuta, wanapewa njegere pia. Nataka nizungumzie nini? Nataka nizungumzie ile point ya kusema kwamba USAID, ule msaada kutoka katika nchi ya Marekani wa unga na njegere na vitu gani, vile vitu Kongo ilitakiwa pia iwe ina produce vitu kama hivyo kulingana na ukubwa wa Kongo na watu wa Kongo na jinsi Kongo ilivyokuwa kubwa, ingetakiwa kuwa na produce vitu kama hivyo, kuwa na saidia nchi zingine. Na hiyo yote inawezekana kama Kongo itakuwa iko na amani ya kudumu. Na tofauti na amani pia iwe na viongozi wenye akili, viongozi ambao wanataka kufanya mambo kwa ajili ya kusaidia wananchi wake. Nikasema kwa nini Kongo? Na Kongo pia kuna RDCID. Sasa hii RDCID inatumika namna gani? Haina ni shamba, haina ni kampuni yoyote ile ambayo inaweza kuwa kwamba inatengeneza, inaingiza fedha ili iweze kuwasaidia. Hakuna program yote ya wananchi kuwa wanachangia, tofauti na ile from the peoples of America ama ile from the people of China ambao wananchi wanachangia misaada kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu wengine ambao wako wanateseka. So nitaka nigusie hili ili kusema kwamba Kongo kwa ukubwa wake na kwa uwezo wake ilitakiwa iwe sehemu kubwa sana, lakini tatizo la vita ambayo imeletwa na Rwanda na hivyo kusababisha Kongo kurudi nyuma ni takriban miongo mitatu, yani miaka 30 Kongo iko ndani ya mapambano, vita. Unaona? Takriban miaka 30. Hebu chukulia tokea 1996 Ya 96 ndio vita rasmi Kongo ilianza. Chukua 96 shuka mpaka 2000. Chukua 2010, 2010 na 2020, 2025. Tunaelekea miaka 30 Kongo iko ndani ya vita. Na hii vita imewekwa na nani ambaye ni kinara anaonyesha kwamba kusupport hii vita, kusukuma vita ni nchi ya Rwanda. Sasa je, tutaendelea kuishi hivi mpaka lini? Je, Kongo itaendelea kuwa victims wa vita mpaka lini? Wakongomani, milioni ya Wakongomani ambao wamekufa, mamilioni pia ambao wamekimbia makazi yao, wanaishi ndani ya makambi, wanateseka, hawana chakula, hawana malazi, hawana mavazi, na serikali ya Kongo haiwaoni na mashirika ya kimataifa pia hayawaoni, wanatelekezwa. Kwa hiyo endapo Rwanda kweli itasema kwamba iondoe majeshi yake, hii itakuwa ni ahueni, itakuwa ni afueni kubwa sana kwa Wakongomani. Itawafanya wacheke tena, maana walikuwa wanahangaika kwa miaka mingi. Kwa hiyo hii habari itakuwa ni habari kubwa na ni habari ya kipekee ambayo italeta furaha katika nyuso za Wakongomani. Tumesoma katika habari za moto vijiji kadhaa ambavyo vimetelekezwa, watu wamekimbia makazi yao kutokana na mauaji ambayo yako yanafanyika na waasi wa ADF huko maeneo ya Irumu. Hii yote ipo katika huu mlolongo, katika hii fact. Ushaelewa? Kwa hiyo sehemu ambapo kuna vita, wananchi wanakuwa hawana uwezo wa kufanya kazi, wa kulima, wa ku-create, wanakimbia. Lakini jinsi wanajeshi wa Rwanda watatoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hii itasaidia sana na itafanya amani kuweza kurejea na pia wananchi kuendeleza miradi yao mbalimbali na kuweza kusukuma maisha yaweze kusonga mbele. Je, hii itaharibu vipi kikosi cha M23? Je, kweli kuondoka kwa wanajeshi wa RDF ikitaharibu M23? Ndio. Na je, kitaharibu Alliance Fleuve Congo ya Nangaa? Ndio. Basi Nangaa kuna msikia. Mimi nilimwambia Nangaa atagombana na Kagame. Unaona? Kwa sababu ambacho Nangaa alikuwa anatarajia ni dialogue. Waende waongee na Felix, wamlazimishe waongee kisha wagawanye madaraka. Lakini serikali ya Felix nayo ni wajanja, hawana huo mpango. Kwa hiyo kuondoka kwa majeshi ya RDF kutavuruga M23 na pia kutaleta mkanganyiko kati ya M23 na Corneille Nangaa. Na utajua kwamba M23 inaongozwa na Mushi ambaye ni Bertrand Bisimwa. Na wanaoipa support M23 ni RDF ya Rwanda. Sababu wale ndio wana silaha, wana kila kitu kikali. Sasa endapo RDF itaondoka, ina maana M23 itabaki na zile silaha za rejareja, sababu hawataondoka mikono mitupu. Lazima wataondoka na silaha zao, magari yao ya kivita na kila kitu chao. Sasa utakuta kwamba M23 watabakia hewa. Na ile kubakia hewa ndio itafanya FARDC sasa kuweza kuwasambaratisha kweli kweli, na hivyo kuweza kurejesha amani. Wakina Bertrand Bisimwa kama watakimbia, kama wataenda wapi, sasa ile itakuwa ni juu yao. Na pia hata Corneille Nangaa naye pia, na pia hata Corneille Nangaa naye ambako atakimbilia, sijui kama atakuwa ni mtu aina gani, maana hii hali ambayo iko inakwenda kujionesha ni hali ya kitofauti sana. Ya, itakuwa ni hali ya kitofauti, na hivyo Wakongomani wengi, karibia wengi, aseme wote, walikuwa wanasubiria lini majeshi ya RDF yataondoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Je, yataondoka kwa kupigwa kwa nguvu ama yataondoka kwa kutaka yenyewe? Lakini baada ya serikali kuzidi kuilalamikia Umoja wa Mataifa na kuionyesha Umoja wa Mataifa, hatimaye wanasema wataanza kuondoa mipango, watatoa plan ambayo itafanya majeshi ya Rwanda yaanze kuondoka. Na majeshi ya Rwanda yakiondoka, basi ujue kwamba M23 pia inaisha nguvu, maana ni RDF ndiyo inaisupport M23. Paul Kagame ndio bosi wa M23.
Sasa endapo atatoa wale mercenaries wake wa RDF ndani ya M23, kwa hiyo M23 itabakia sasa na puto puto tu lipo lipo hivi, ukiingiza tu ka sindano pale linapasuka na linakuwa na upepo wote unapotea. So hiyo ndio mazingira ambayo iko sasa hivi. Pigo kubwa linakuja kwa M23 baada ya majeshi ya Rwanda kuweza kusema wataanza kuondoa majeshi yao ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV na tukutane pia wakati mwingine kwa taarifa zaidi za moto. Rajabu Akili Kabonga.